Mazoezi yana mchango mkubwa sana kwa sababu utakuta kwamba mtoto akishapata tatizo kama hilo, tuchukulie kwa wengine ambao hawajawa na uelewa kwamba mtoto anapopata shida kama hii kuna matibabu tofauti na dawa, kama ni yule anayetakiwa kupewa dawa, kuna matibabu anayotakiwa kufanya. Mtoto kama huyo utakuwa kwamba muda mwingi kama kafungiwa ndani au yupo yupo tu, ile hali yake ya kukua na kuendelea itakuwa ni tofauti sana akilinganishwa na mtoto mwingine aliyepata tatizo akapelekwa katika kituo au katika hospitali yoyote inayotoa huduma ya mazoezi. Kama endapo shingo yake ilikuwa haijakaza, kwa kufanyiwa mazoezi yanayostahiki kwa njia nzuri, utakuta kwamba mtoto anaweza, shingo yake unaweza kukaza au anaweza kukaa kama alikuwa hajaweza kukaa, au mwingine, kwa sababu pia vile vile kama nilivyosema awali kwamba ulemavu unatofautiana. Kuna mwingine unakuta kwamba ni kidogo sana kutokana na athari aliyopata, mwingine ya wastani na mwingine sana. Kwa hiyo kama ni yule ambaye ni kidogo au ya wastani, akiwezeshwa kufanya yale mambo ambayo anatakiwa awezeshwe kufanya, mwisho wa siku utakuta kwamba atajichanganya katika jamii, atakuwa na uwezo kupelekwa shule, atakuwa na uwezo kujichanganya na kucheza na wenzie. Mazoezi yote ni muhimu kwa sababu hakuna kile unachoweza kwamba ni basic au sio basic, kwa sababu kinachotokea ni kwamba yule mtoto ametambulika kwamba au amegunduliwa kwamba ana shida au ana ulemavu akiwa na umri gani. Kwa hiyo anapoanza kufanyiwa mazoezi akiwa na umri mdogo, chances za kuja kuendelea vizuri ni kubwa sana kuliko yule anayeletwa tayari ameshachelewa. Upande wa mazoezi ni kwamba mtoto aliyekuwa na ulemavu na anastahili kufanyiwa mazoezi, asipofanyiwa, athari yake ni kwamba huyu mtoto atakuwa ni mtoto ambaye okay, atakuwa, lakini katika kukua kwake kutakuwa na vitu ambavyo atakuja kuchelewa kufanya au hataweza kufanya kutokana na kwamba tu alitakiwa afanyiwe mazoezi na hakuweza kufanyiwa. Labda kutokana na kwamba mzazi kutokuwa na uelewa au kutokufahamu kwamba huyu mtoto yuko hivi anatakiwa afanyiwe 1 2 3. Na pia vile vile tukiangalia upande wa michezo, watoto wanatakiwa wacheze. Kwa hiyo utakuta kwamba kama mtoto ana ulemavu alafu hajafanyiwa mazoezi kuwezeshwa kufanya yale mambo ambayo amechelewa kufanya na hawezi kucheza, kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanya mtoto anakuwa katika hali ya upweke yeye mwenyewe peke yake.